Natamani kusoma mstari wa kwanza, nitakwenda mpaka ule mstari wa 4. Ujumbe ambao tunao kwa siku ya leo upo kwa mtindo wa swali. Kwa nini tunatakiwa kufanya umisheni? Ujumbe wetu wa mchana wa leo, kwa nini tunatakiwa kufanya umisheni? Huu ndio ujumbe ambao tunao, na ninaomba Bwana nipe kibali nifike mahali, na hata kama sitafika pale natamani, nitaendelea na ujumbe huu mpaka Bwana atakapokuwa ameniruhusu kufika mahali ambapo alinifikisha wakati ananipa. Kitabu cha Daniel sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 4, Biblia inasomeka namna hii. Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haujawapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, na wengine wapate aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hawa waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nini? Kama nyota milele na milele. Lakini wewe, e Danieli, yafunge maneno haya ukayatie muhuri kitabu hata nini? Hata utakapotimia, ukayatie muhuri hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huku na huko, na maarifa yataongezeka. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ujumbe wetu wapendwa ni kwa nini tunatakiwa kufanya umisheni. Huu ndio ujumbe ambao tunao kwa siku ya leo. Na nimesoma kitabu cha mtumishi wa Mungu Danieli, mtu ambaye ni maarufu sana kwenye Biblia kutokana na Mungu alivyomtumia zamani za kuwepo kwake katika dunia ambayo tunayo. Danieli ni miongoni mwa manabii ambao Mungu aliwatumia, na kwenye sura ya 12 tunamuona mtumishi wa Mungu Danieli anaonyeshwa na Roho Mtakatifu mambo yatakayotokea wakati wa mwisho. Kwenye sura ya 12 tunamuona Mungu anamuonyesha Danieli mambo yatakayotokea wakati wa mwisho. Na mambo haya anayoona Danieli ndiyo ambayo sisi tuliopo leo ndio ambayo tunatembea katika hizo siku za mwisho. Nafahamu siku za mwisho wataalamu wanatuambia zinaanza tangu siku ya Pentekosti. Yaani ile siku watu wamejazwa Roho Mtakatifu pale Yerusalemu, kimeanza kizazi cha siku za mwisho kama alivyotabiri Nabii Yoeli kwamba hata itakuwa hapo siku za mwisho Bwana atawamiminieni wana wenu Roho. Kwa hiyo tangu siku ya Pentekosti sisi sote tunaotembea kwenye hicho kizazi tunaitwa kizazi cha siku za mwisho. Siku hizo ndizo ambazo Danieli alionyeshwa na Roho Mtakatifu mambo yatakayotokea. Mimi katika mambo mengi ambayo nimeyataja hapa sina haja kuchagua yote, kuyatumia yote. Nimetamani kutumia kile kipengele cha mwisho. Anasema moja ya kitu ambacho kitajitokeza huko kwenye siku za mwisho ni maarifa yataongezeka. Maana yake ni kwamba watu watapanuka sana kiufahamu, wataelewa mambo mengi, watajua mambo mengi. Hiyo ni mojawapo ya kitu ambacho Danieli alionyeshwa kuhusiana na siku za mwisho. Katika wazo hili nataka kusemaje? Sisi ndio tunaotembea kwenye kizazi hicho. Kama leo angeamka mtu aliyewahi kuishi miaka 1920 huko nyuma, aamke leo kwenye dunia hii tunayotembea leo, bila shaka angeshangaa. Haya ambayo angekuwa anayaona, angekuwa anahisi Mungu kayafanya, kwa sababu kuna mabadiliko makubwa mno. Uzuri wa uso, uzuri wa mtu ulitokana na namna aliyozaliwa. Amezaliwa kwenye ukoo gani? Amezaliwa na akina nani? Ndio uzuri ulikuwa unaonekana. Lakini leo mtu anaweza akajifanya vyovyote. Mimi hapa nilipo saizi ni mweusi kama, lakini naweza nikaingia saluni kesho mkamwona ni Mwarabu wa Kikinga ametokea. Hiyo inatupa tafsiri namna dunia ilivyokwenda mbali kimaarifa. Jamani, jina la Yesu libarikiwe sana. Namna ambavyo dunia imekwenda mbali kimaarifa. Leo kazi ni kuzaa, lakini unataka mtoto aina gani akitokea duniani atatengenezwa kulingana na anavyotaka. Na mkumbuka mwanamuziki mmoja aliamua kwenda kwenye saluni moja, wakamtengeneza atokee kwenye umbile jipya. Hiyo inatupa tafsiri namna wanadamu walivyokwenda mbali kisayansi. Kumbuka swali letu la msingi, kwa nini tunatakiwa kufanya umisheni? Mungu tunajua unapoyaona hayo, hiyo ni tafsiri kwamba Nguo moja. Sasa nilikuwa naelekeza, mimi nilikuwa sijajua, ndio nikawa naona kwa mara ya kwanza. Anasema ile nguo unaponunua inatengeneza shape, yaani ukivaa inakushape. Mambo mengine siwezi kusema hapa, lakini nishangaa yale anayosema. Akasema ukivaa hii inakutengenezea, unakuwa shape, unakushape kwa namna moja, unatokea na umbile jingine. Wapendwa, oh, Mungu tusaidie. Jamani, Mungu atusaidie. Nataka kusemaje? Pamoja na maarifa hayo yaliyoongezeka, nataka nikuhakikishie kwa nini tufanye umisheni. Tuna wajibu wa kufanya umisheni kwa sababu pamoja na sayansi iliyoendelea, pamoja na maarifa yaliyopo, pamoja na elimu zilizopo, pamoja na ujuzi uliopo, hakijatengenezwa kiwanda kinachoweza kutengeneza tabia ya mwanadamu. Mwanadamu hakuna mtambo wa kubadilisha maisha yake ya kina tabia yake, ni Injili pekee ndio yenye uwezo wa kubadilisha tabia na maisha ya mwanadamu. Na ndio maana tunaambiwa kwa nini tufanye umisheni? Kwa sababu ndio pekee Injili ya Yesu inayoweza kumfanya malaya akatoka kwenye umalaya. Wataalamu hawawezi hilo, wasomi hawawezi hiyo. Kubadili tabia ya mtu haiwezekani. Wasomi nasikia wanakufa kwa magonjwa ya ini, wanakufa kwa kansa iliyosababishwa na uvutaji wa sigara. Wao ndio waliosimama kwenye vyombo vya habari wakatuambia uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, lakini kutangaza hakukumsaidia huyu mtu abadilishe mtindo wake wa maisha. Lakini angalia Yesu alivyo pekee. Injili ya Yesu Kristo ilipopata nafasi ndani ya mtu, ikamtoa kwenye sigara, ikamtoa kwenye ulevi, ikamtoa kwenye ukahaba, ikaweka sifa ndani yake. Wapendwa, injili pekee ndio nguvu ya kuleta mabadiliko ndani ya mwanadamu. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa nini tufanye umisheni? Ndio mtambo unaweza kubadilisha tabia peke yake, hakuna mtambo mwingine. Malaya hawezi kuacha umalaya kwa kukaliwa vikao. Mchawi hawezi kuacha uchawi kwa vikao na kumsuta. Iko injili ya Yesu pekee ambayo ikihubiriwa hiyo itawafanya watu kubadili mtazamo wao. Paulo anaandika kitu cha ajabu kwenye kitabu cha Warumi. Nisaidie kusoma kitabu cha Warumi sura ya kwanza ule mstari wa 16 pale. Naomba mara moja hapo tusaidie kusoma. Anasemaje mwandishi wa kitabu cha Warumi? Anasemaje hapo? Soma mara moja. Rumi 1:16.
Maneno ya Mungu yanasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Paulo anaandika kitu cha ajabu. Anasema yeye haionei aibu injili. Kwa nini haionei aibu injili? Anasema kwa sababu nimegundua ndani ya injili iko nguvu ya Mungu inayoleta mabadiliko kwa kila atakayeamini. Yeyote atakayeamini injili ya Bwana inaleta mabadiliko. Nataka niwaambie wapendwa, injili ya Yesu pekee ndio yenye nguvu ya kuleta mabadiliko ndani ya mtu. Kuna nguvu za giza leo, mashetani, mapepo na majini. Majini hayawezi kuondolewa rufaa. Ni ndani ya injili pekee ndiko iliko majibu ya kudhibiti nguvu za giza zinyamaze kimya. Hakuna mahali pengine ambapo watapata majibu. Kwa hiyo nataka kusemaje? Tunatakiwa kufanya umisheni, kwa sababu tunapofikisha umisheni, napozungumza umisheni, inawezekana kuna watu nimewaacha hawaelewi umisheni nini. Ni kuwafikia wenye dhambi mahali ambapo Yesu hajatajwa, kufanya huduma ya Yesu mahali ambapo Yesu hajatajwa. Bado watu wanaamini uchawi, wanaamini ushirikina, wanaamini nguvu za giza. Tunapokwenda kwenye maeneo hayo, huu ndio unaoitwa umisheni. Umisheni tunafika mahali Yesu hajatajwa, mahali Yesu hajasemwa, mahali Yesu hawajaisikia habari zake. Hapo ndio tunakwenda kupeleka injili. Sasa hiyo kazi limepewa kanisa, hawajapewa wasomi na wataalamu. Mungu amechagua kanisa kiwe chombo cha kufanya umisheni. Na mimi hapa leo nakutazamisha kwa nini tufanye umisheni. Ni kwa sababu ndio mtambo pekee unaoweza kubadilisha maisha ya mwanadamu. Lakini kuna jambo moja ambalo nilikuwa naliona hapa. Kwa nini tufanye umisheni? Nasema hivi, tunapaswa kufanya umisheni kwa sababu kufanya umisheni ni agizo la Yesu. Mathayo 28 mstari wa 16 na 20. Twende mara moja hapo. Twende mara moja hapo. Mathayo 28 mstari wa 16 hadi wa 20 mara moja. Kuhubiri na kusoma mwenyewe nitazeeka haraka.
Na wale wanafunzi 11 mstari wa 19, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika.
Sasa nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Kwa nini Yesu anaanza na sentensi hiyo kwenye mstari wa 16? Utakumbuka mpendwa, katika moja ya mahubiri ya Yesu, siku moja aliwauliza wanafunzi wake swali jepesi na rahisi. Anasema hivi, naendelea kuhubiri kwenye mikutano, watu wananitazama mimi kuwa ni nani? Wale wanafunzi walianza kutoa majibu ya aina mbalimbali. Wengine wakanyosha mikono akasema, Yesu, watu wengine wanakuita wewe ni Elia. Mwingine akanyosha mkono akasema, wengine wanakuita wewe ni Yohana Mbatizaji. Mwingine akanyosha mkono akasema, mimi nilipokuwa nimekaa pale mzee, nilisikia watu wanakuita wewe ni mmoja wapo wa manabii amefufuka nyakati hizi. Yesu hakutoa jibu lolote kwa majibu aliyokuwa ametoa. Akaongeza swali la pili, hivyo ndivyo wanavyosema wale, ninyi mnasema mimi ni nani? Mimi nikafikiri hilo swali jepesi kuliko la kwanza, lakini kitu cha ajabu, wanafunzi walishindwa kujibu hilo swali. Kukawa na ukimya kwenye ile jibu ya wanafunzi wa Yesu. Yesu ameuliza swali jepesi, hivyo ndivyo wanavyosema wale, kwamba mimi ni Yohana, kwamba mimi ni nabii, kwamba mimi ni mmoja wapo sio manabii amefufuka, sio mimi ni Yeremia. Ndivyo wanavyosema wale. Ninyi mnaokula na mimi, ninyi mnaolala na mimi, ninyi mnaotembea na mimi, mnanitambua mimi kuwa ni nani? Wale jamaa kukawa kimya. Mimi nikapata wazo, kumbe unaweza kuwa unakaa kwenye makanisa ya kiroho usijue Yesu ni nani kwako. Inawezekana, maana wale wenzetu walifeli mtihani. Petro akachoropoka alikotoka hata bila kunyosha mkono, akachomoka akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye juu. Yesu anapokeaje jibu lile? Yesu anasema, heri yako wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa sio nyama na damu vilivyokupa ufunuo huo, ila ni Baba yangu wa mbinguni. Kwa lugha nyepesi anatuambiaje? Petro lile jibu aliropoka. Ungemwambia rudia, yamkini angesahau, asingeweza kujibu. Maanake Roho Mtakatifu alishuka muda ule alipoona kuna ukimya, akatia ufahamu kwa ufunuo kwa Petro, sema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Yesu anasema juu ya ufunuo huo nitalijenga kanisa langu, juu ya mwamba huo nitalijenga kanisa langu. Wapendwa, kuokoka ni ufunuo. Lazima Roho wa Mungu afunue, ndipo mtu ajue ni mwenye dhambi. Kama Roho hajafunua, mtu hawezi kuelewa. Hata angehubiri malaika, ahubiri mwanadamu, ahubiri serafi, mtu atabaki na dhambi zake. Lakini wokovu ni ufunuo maalum ambao Bwana anatia ndani ya mtu. Jipongeze mwenyewe, umepata ufunuo huo wa kumjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wokovu ni ufunuo. Watu wengi wanasema eti alisema atajenga kanisa juu ya Petro. Petro sio ardhi. Petro anachozungumza, Yesu anachosema ni ule ufunuo wa kujua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ule ufunuo wa kujua huyu ndiye mpakwa mafuta wa Bwana. Ule ufunuo wa kujua huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu anayebeba dhambi ya ulimwengu. Huo ni ufunuo. Asante Yesu kwa sababu ulijifunua kwangu ukanisaidia nikajua kwamba wewe ni Bwana. Sasa Yesu anataka kufuta lile wazo la lililoko kwenye vichwa vya watu kwamba yeye ni mwalimu, kwamba yeye ni mtume, kwamba yeye sijui nani. Anasema sasa, sikilizeni, kama mnafikiri mimi ni mwalimu, mimi nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mimi sio mwalimu, mimi sio nabii, mimi sio mtume, mimi sio mwalimu, sio mchungaji. Mimi nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nikisema ingia, hakuna wa kuzuia. Nikisema hapana, hapana wa kulazimisha. Sasa kwa mamlaka hiyo, kwa cheo changu hicho, kwa nafasi yangu hiyo, na watuma nendeni mkawafanye mataifa wawe wanafunzi wangu. Anafunua CV zake, ujue anayekutuma ni nani. Hakutumi bishop wako,